Sitakopa mwaka wa 2026. Nĩndarega gũkomba, ndarega gũkomba, nĩndarega gũkomba. Maroho ya madeni ondoka kwa maisha yangu, ondoka kwa anga yangu. Tumekataa roho ya kuparara na kuhurumiwa na kuchekelewa na roho ya aibu na umaskini kama sio sehemu yangu mwaka huu, katika jina la Yesu. The Bible says, occupy until Jesus returns. Tunatangaza tutamiliki, tutamiliki biashara kubwa, tutamiliki mambo makubwa, tutamiliki majumba makubwa, tutamiliki magari makubwa katika jina la Yesu. Sio kwamba mawazo yetu iko katika dunia, lakini watu lazima waheshimu Mungu wetu. Arada baka bashatalaba. Sijui kama unajua, anointing without money is annoying. Lazima ukatae maroho ya mashida kwa maisha yako. Hakuna maroho ingine ni kama imetumwa iweze kukuaibisha. Sasa lazima usimame useme, ninakataa, hasitaishi katika umaskini, hasitaishi kwa hii hali tena, katika jina la Yesu. Ninachukua nguvu na mamlaka, ninachukua nguvu na mamlaka. Anasema ya kwamba nitanyonya matiti ya wafalme, nitanyonya matiti ya wafalme, nitajifurahisha na utajiri wa mataifa na katika jina la Yesu Kristo. Anatangaza katika majira mapya, Bwana atanifunulia shida iliyoko gizani katika jina la Yesu. Si mtu aongee, si mtu aongee. Wakati uko na umaskini, hata uwe uko na pointi ya kusema, wanaonaga kama ni mzuri uko nayo, lakini hata ukiwa na pesa na uwe ujinga, watapigia ujinga wako makofi. Na ni wakati wa kanisa kusema hatunatoka katika umasikini, hatunatoka katika ufukara katika jina la Yesu. Lazima Mungu wetu ataonekana katika fedha na dhahabu, katika fedha na dhahabu. Bwana asifiwe. In Jesus mighty name we pray. In Jesus mighty name we pray. Hiyo maskini ndio imefanya ukue hapo huko. Ungekuwa na pesa ungekuwa mbali sana. Bwana asifiwe. Na tunakataa roho yote ya umaskini katika jina la Yesu. Tunakataa umaskini kwa maisha yetu katika jina la Yesu. Kama unachukia umaskini, pigia Yesu makofi. Umeona vile nilikuwa nakuambia? Sasa hiyo hatukuwa tumeomba. Sasa tumepiga kelele, anga ikafunguka namna. Hata sikuwa nimesweat saa hii. Si umeona vile ninakuambia? Sometimes kelele inafanya kitu mzuri. Ambia mwenzako roho ndio hiyo. Mwambie na sile ya matangi, mwambie roho ndio hiyo. Hadi tumalize ibada ya leo, tupigie Yesu makofi mazuri. Sioni Alex. Nani ali? Kuna mtu amepata message ya Alex? Haya, kuja Makena. Amen. Tupigie makofi mazuri. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. God is good all the time. Haya, praise and worship mkuja hapa mbele tuendelee na ibada. Praise and worship team. Praise and worship team na wanafaa kuja hapa mbele.
We have to move from them. Kweli kuuliza kwa wenye tumeona sisi tukuona wengine watu wa leo hii Mungu nakwambia kumbe kiuno chenyewe kumbe uzingizi wengine zenye kitu zake hufanana wananchi ndio kuja kuonwa yes cheki makarau brother nakwambia kumbe sasa wameletwa waweze kuhangaisha raia, najua ni kwamba hapa maskini maskini wale raia hawana chochote cha kujikimu.
Hallelujah. Praise God.